Yes, bana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tayari wamerejea kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam wakitokea kule visiwani Zanzibar, ambapo tunafahamu walitolewa nje katika michuano ya Kombe la Mapinduzi baada ya kufungwa kwa mikwaju ya penalty, Azam FC wakishinda mikwaju 9 dhidi ya 8 ambayo walifunga Young Africans. Kwa hiyo wamerejea salama na tayari kabisa kuendelea na maandalizi ya michuano ambayo wanashiriki ya Azam Sports Federation pamoja na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kurejea kwao kuna taarifa ambazo zinakuja kutokea huko visiwani Zanzibar, ambapo mtandao wa African Sports Today umeripoti kwamba Young Africans official have secretly met Simba SC trialist David Eto Udoh who with hopes to lure the Nigeria midfielder from their rivals, ikiwa na maana kwamba viongozi wa Young Africans wamekutana kisirisiri na mchezaji ambaye yuko kwa majaribio kunako klabu ya soka ya Simba David Eto Udoh, na hiyo ni kwa nia ya kuweza kuwapoka au kuwanyang'anya klabu ya soka ya Simba. Udoh is currently undergoing trials at Simba in Mapinduzi Cup in Zanzibar, but Yanga SC have marked him as the best replacement for Serge Tonombe Mukoko who is under the radar of El Gouna FC, wakimaanisha kwamba Yanga wanamtizama Udoh kama mchezaji ambaye atakuwa ni replacement nzuri ya Mukoko Tonombe, ambaye taarifa zinaeleza kwamba El Gouna ya kule nchini Misri tayari wameshaanza mazungumzo na wako mbioni kuweza kumsaini Mukoko. Kwa hivyo hii ni taarifa nyingine ambayo nimeona nikusogezee na nishare na wewe, na itakuwa ni moja kati ya taarifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwa siku hii ya leo, pamoja na taarifa hiyo ya Young Africans kuweza kurejea hapa jijini Dar es Salaam. Ukitizama sio mara ya kwanza endapo Yanga watafanikiwa kwenye swala hili la Udoh, ambaye inaelezwa kwamba pia Simba wako mbioni kuweza kumpa mkataba. Kwa hiyo endapo Simba wakilegalega, Young Africans wanaweza wakamchukua, na hii itakuwa ni mara ya pili wachezaji ambao wanakuja majaribio klabu ya soka ya Simba wanachukuliwa na Young Africans, na hii ilitokea kwa Lamine Moro bin Omar ambaye naye alikuja majaribio katika klabu ya soka ya Simba kipindi ambacho ilikuwa Simba wanashiriki michuano ya SportPesa Super Cup, wakaitumia kuweza kumjaribu Lamine Moro, lakini hawakuridhishwa na kiwango chake na Young Africans wakaweza kumsainisha kandarasi, na tuliweza kuona uwezo wake akiitumikia Young Africans na aliweza kufit na baadaye akawa miongoni mwa key players katika kikosi cha Young Africans, japo walikuja wakavunja mkataba naye. Kwa hiyo pengine inaweza ikawa ikaleta tafrani kwenye namna mbili. Simba baada ya kuona pengine taarifa hizi na tetesi hizi, wanaweza wakampa Udoh mkataba kwa pressure kwamba asiende Young Africans, na Yanga wao wanasubiria Simba wasimpe mkataba ili wao wenyewe wampe mkataba. Hebu nipe comment yako, unafikiri Udoh aende timu gani?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.